Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kama unanipenda sana, umaarufu weka mbale, ile nyumbani ya mama, hivyo usiwaze madale, siwe kesho matarama,
Usiwaze madale, pigiwe simu na tale, mkanwa
umeshaanzisha kware, moyo wangu pesi kupenda na mgumu kusahau, yo wangu teseka sana nampenda kindharau. Nini hapa kinafanyika Mbosso?
Ndio uwezo wako ulipoishia hapo, hakuna kinachofanyika.
Moyo wangu.
Oh yes, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Karibu kwenye Home of Entertainment, naizungumzia Danny Dee TV na niko tayari kuweza kukufungulia page ya stori zote kali ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Stori zote kali ambazo zina trend tunahakikisha kwamba tunazichapisha na zinakufikia kwa wakati. Kama ambavyo sisi hatupiti, tunahakikisha pia hata wewe ambaye unatufuatilia basi hauwezi kupitwa na taarifa hizi ambazo zipo kwenye trend. Big respect na hongera kwa wote ambao tayari wanatufuatilia kila siku kupitia channel yetu ya Danny Dee TV, na niwaaminishe kwamba waendelee kubaki na sisi ama endelea kubaki na sisi, tuhakikisha kwamba tunakata kiu ya taarifa zote ambazo tunatakiwa kuzipata, basi tunahakikisha kwamba zinakufikia on time. Yes, karibu sana. Big story ni kuhusiana na Diamond Platnumz ambaye kwa sasa hivi amekuwa kwenye headlines kwa muda mrefu sana, takribani mwezi ama kwa miezi kadhaa amekuwa yupo kwenye headlines na amekuwa hakauki kwenye taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa tukizipata na tumekuwa tukizisogeza pia kupitia Danny Dee TV. Na hii ni kwa sababu ya vitu ambavyo vinaendelea kati yake ama vitu ambavyo vimekuwa vikimtokea, ukizungumzia issue za yeye kuitwa na Baraza la Sanaa la Taifa, kufungiwa na Baraza la Sanaa la Taifa na issue nyingine kibao ambazo zilikuwa zikimtokea. Lakini pia hivi karibuni wamemake headlines sana baada ya kutangaza rasmi mahusiano yake mapya na mwanadada kutokea pande za 254, nazungumzia pande za Kenya, mwanadada Tanasha ambaye wamekuwa wakiroll kwa pamoja kwa muda sasa na wamegonga vichwa vya habari sana kwa hapa nyumbani, wamekuwa wakizungumziwa. Kwa maana kifupi ni kwamba ni watu ambao hawakauki kwenye taarifa, kila siku tumekuwa tukiwasikia kwa matukio mbalimbali ambayo wamekuwa wakiyafanya. Siku chache zilizopita kupitia On Refresh ya Wasafi TV, Diamond Platnumz alihojiwa na kuzungumza ama kutoa taarifa kuhusiana na kuahirishwa kwa harusi ambayo alikuwa amesema tarehe 14 mwezi wa pili itafungwa, na akatoa taarifa kwamba harusi hiyo itafungwa tarehe 14 mwezi wa pili kama ambavyo alikuwa amesema awali, na akaeleza sababu ambazo zimesababisha yeye kuahirisha ama kutokufanya harusi siku ya tarehe ambayo alikuwa ameipanga. Na sababu kubwa ambayo alisema kwamba anataka kufanya harusi ya kitofauti na anataka pia harusi yake watu wakubwa ama watu maarufu pia waweze kutokea kwenye tukio hilo hiyo siku ya harusi kama ambavyo alisema. Ilikuwa hivyo na aliweka updates kuhusiana na harusi yake. Kwa hiyo tunafahamu kwamba harusi tena iko tarehe 14 na atatuambia ni lini sasa tarehe itatajwa ama ni aje ni vipi, tutakujuza pia kupitia Danny Dee TV. Hiyo ilikuwa imekaa hivyo, lakini nikukumbushe kwa muda fulani ama kuna kipindi kama una kumbukumbu vizuri, Diamond Platnumz pia aliwahi kututambulisha apartment ama aliwahi kutuambia kwamba Wasafi TV wamepangisha kwa maana ya sehemu ambayo ilikuwa ni apartment kwa ajili ya Wasafi na vitu vyao ama shughuli zao nyingi watakuwa wanazifanyia kwenye apartment, kama una kumbukumbu vizuri. Hiyo ni kwa kipindi fulani ambacho ilitokea na tuliona hiyo apartment alituonyesha, na mambo mengine pia yakawa yanaendelea pande zile pale kwenye ile apartment ambayo aliipangisha. Na kwa kipindi hicho tulisikia story nyingi sana, na baadhi ya watu wakasema kwamba sehemu zile ama nyumba ile ama apartment ambayo Wasafi walikuwa wanakaa, wakasema kwamba inasemekana Diamond Platnumz alikuwa ameinunua sehemu ile, lakini watu wengine pia wakaenda mbali na wakasema kwamba hajainunua ile sehemu na amepangisha. Hizo taarifa zote zilikuwepo kwa kipindi fulani na zilikuwa kwenye headlines ama waliingia kwenye headlines kwa kipindi fulani kuhusiana na apartment ambayo ilikuwa imezua gumzo kwa aina ya jinsi ambavyo iko kule ndani, kwa vitu ambavyo vilikuwa vinapatikana kwenye nyumba hiyo. Kwa hiyo watu wakawa wanasema kwamba WCB sasa hivi wanafanya kufuru kwa vitu ambavyo wanavifanya. Hiyo ilikuja ikapita. Zikaja taarifa pia kuhusiana na Diamond Platnumz kumiliki nyumba ambayo iko Afrika ya Kusini, nazungumzia South Africa, na kwa kipindi fulani alikuwa anaonekana yuko pande zile pale na mwanamama ambaye alibahatika kupata naye watoto wawili, namzungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Hapa namzungumzia mwanamama Zari. Walikuwa wakiroll sana pande za Afrika ya Kusini kwa kipindi fulani, tulikuwa tunawaona pande zile pale, na Diamond Platnumz alisema kwamba ile ni nyumba ambayo alinunua kutokea pande zile pale. Kwa hiyo South Africa kuna nyumba ama kuna mjengo ambao mtu mzima Diamond Platnumz anaumiliki. Zote hizi jitihada, anaweza kusema kwamba matunda mazuri kutokea kwenye kiwanda cha muziki ama kutokea kwenye tasnia ambayo amekuwa akijihusisha nayo. Kwa hiyo haya ni matunda ambayo yanaonekana wazi kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz kumiliki mijengo na vitu kama hivyo. Hiyo ni mijengo kadhaa ama ni vitu ambavyo tulivyoona viliingia kwenye trend kuhusiana na Diamond Platnumz na ikaja ikapita. Sasa leo kupitia Danny Dee TV nina updates kuhusiana na State House ambayo jamaa ame hashtag ama ametag location kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na tunaona baadhi ya pictures kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akituonyesha nyumba ambayo inasemekana kwamba ameinunua na bado haijajulikana kwamba ni pande zipi ambazo nyumba hiyo inapatikana, lakini kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram ama kupitia kwenye page ya Instagram ya mtu mzima Diamond Platnumz, kama hujapitia basi kuna video ambazo zinamuonyesha yeye akiwa pamoja na ndugu zake kwenye nyumba mpya ambayo ametag location kwamba ni State House. Hajaweka location ni wapi, ila kwenye location panaonekana hivyo, na inasemekana kwamba ni mjengo wake mpya ambao jamaa anaumiliki kwa sasa hivi. Kwenye mjengo huo ambao ndugu zake na watu wengine wa karibu ambao wameonekana wakiwa pande zile pale wakila bata za hapa na pale, anaonekana mama yake mzazi na Diamond Platnumz, namzungumzia Mama Dangote, lakini pia Tanasha Donna mpenzi wake mpya na Diamond Platnumz anaonekana akiwa pande zile pale, na inasemekana kwamba taarifa ambazo zipo, mama tayari alishakubali, baraka zote zilishatoka. Sasa kwenye mjengo huo mpya ambao Diamond Platnumz ameuposti sana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, nikusomee kitu ambacho aliweza kukiandika kwenye hiyo posti ya kwanza kabisa ambayo aliposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Aliandika hivi: "Somebody met my family for the first time leo, she was scared as F." Alafu akaweka kiemoji cha kucheka, alafu akaandika kwenye mabano, ila nyie Danube, Mungu anawaona. Hivi hizi furniture zenu mnazitoaga wapi? Alafu akaandika alama ya kuuliza. Hiyo ni posti ya kwanza ambayo aliiweka mtu mzima Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na posti nyingine ambayo ilifuatia aliandika, ilikuwa inasomeka hivi: kwenye kukutana na Mama Dangote sasa, then she met my beloved mom Mama Dangote. Niwajuze tu hapa ni State House mapya, furniture zote nimenunua pale. Aka hashtag Danube Home. Ukitaka na wewe pia unaweza kupata furniture hizo kutokea pande hizo hapo. Hizo ni baadhi ya posti ambazo Diamond Platnumz ameziposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akituonyesha nyumba yake mpya ambayo amemention tu kwa kuandika State House, japokuwa hajatag location kwamba nyumba hii iko pande zipi ama maeneo gani ambayo nyumba hii imeweza kuwepo. Lakini kikubwa ni kwamba yuko pamoja na familia yake ambao walikuwa kila bata za hapa na pale, na mama yake mzazi tukimwona pale, na amesema kwa mara ya kwanza Tanasha ama mpenzi wake pia amekutana na familia yake kwa mara ya kwanza leo. Hizo ni posti ambazo zipo kwenye mtandao wa Instagram wa Diamond Platnumz na zina trend kwa sasa hivi, na tukaona pia hatuwezi tukapitwa, tuweze kukusogezea. Na kwa taarifa ambazo tunazo pia ni rasmi kwamba nyumba ambayo alikuwa akiishi Diamond Platnumz ambayo iko pande za Madale, sasa hivi amemwachia mama yake mzazi na yeye hakai tena ama haishi tena kwenye nyumba hiyo. Taarifa ambazo zipo mjini ni kwamba nyumba ya Madale ambayo watu wengi walikuwa wakiwaza ya Diamond Platnumz, sasa hivi ameamua kumwachia Sandra, mama yake mzazi, namzungumzia Mama Dangote. Hizo ndo taarifa ambazo tunazo na tukaona pia tuweze kukujuza, tukusogezea uweze kufahamu what's going on, what's trending huku duniani. Na Diamond Platnumz ndo hayo maajabu ambayo ameendelea kuyafanya kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii. Kama ambavyo nakwambia siku zote, ni moja kati ya wasanii ambao wamefanikiwa na tunaona mafanikio yake kwa jinsi ambavyo vitu anavyovifanya sasa hivi kwenye game. Maana kumiliki State House sio kitu cha mchezo, na tunachokisubiri pia ni kuona kwamba Mjengo huu ambao ametamba nao sana kwenye ukurasa wake ni una thamani ya pesa ngapi ama ni shilingi ngapi ambazo zimeweza kutumika kuweza kununua mjengo huu. Kama jamaa ana uwezo kuweza kununua nyumba Afrika ya Kusini, manake ni kwamba hawezi kushindwa pia kununua mjengo pande za hapa nyumbani, nazungumzia Bongo. Kwa hiyo tutakujuza pia ni pesa ngapi ama ni kiasi gani cha pesa ambacho jamaa ameweza kukitumia kuweza kuhakikisha kwamba anaumiliki mjengo huo na unakuwa ni wa kwake ama ni vipi. Tutakujuza taarifa zote zile ambazo tutazipata kupitia sehemu tofauti tofauti. Cha kufanya, kaa karibu na sisi na uweze kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Danny Dee TV. Baada ya hapo, update zote ambazo ziko kwenye trend na vitu vyote ambavyo vipo kwenye trend pia utaweza kufahamu na tutakufahamisha kwa ukaribu zaidi. Wanasemaga kwamba eti mjini hakuna baba mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba. Sijui kama ni kweli, ila inawezekana pia kukaa kuna baba mwenye gari alafu hakuna baba mwenye nyumba. Ukitaka kujua hivyo, subiri kipindi cha mvua ama mvua zikiwa zinanyesha ndio utajua kwamba kuna baba mwenye gari. Yes, mimi ni Johnny Martin, Net Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kunicheki kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA. Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh zaidi. No Facebook account. Usipojituma utatumwa milele, alafu Mungu akupi kama hataki.